Leo tunaye ndugu Victor na kampuni kubwa ya DOWEICARE, lakini na brand ya Softcare, wakiwa wamekuja hapa Muhimbili National Hospital kwa ajili ya kufanya donation ya taulo za watoto. Katika hili maana yake kuna mambo makubwa mawili. La kwanza, wanashiriki katika kuitunza na kuiandaa afya ya mtoto, ambayo mtoto huyo kesho ndiye atakayekuwa kiongozi mwenye mawazo na akili njema inayoweza kutumika kuliongoza taifa na kulibadilisha taifa kuwa taifa lenye maendeleo makubwa pengine kuliko lilivyo sasa. Mara nyingi watu wengi huwa tunapeleka nguvu nyingi ya uwekezaji na hasa kwa watu wazima, na kusahau kwamba msingi mkubwa wa yote huanza kwa mtoto. Wiki moja iliyopita tulikuwa na mkutano kuhusu maandalizi ya uwekezaji mkubwa kwa mtoto Afrika, na ambaye ndiye atakuja kuwa na matunda makubwa kesho katika kubadili mtazamo wa kimaendeleo wa taifa letu. Kwa hiyo niungane na Victor ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ya DOWEICARE, lakini na brandi hii kubwa ya Softcare, kwa kutambua kwamba mtoto ni mtu muhimu sana anayepaswa kuandaliwa ili awe zao tunu kwa kesho katika taifa letu. Lakini jambo la pili, msaada huu walioutoa pia una mambo makubwa karibu mawili. La kwanza, kwamba Muhimbili National Hospital mnahudumia watu wengi wenye vipato vya chini, wenye vipato vya kati na wenye vipato vya juu. Sera yetu ya afya kuhusu kumhudumia mtoto imeendelea kusisitiza kwamba watoto chini ya miaka 5 watapata huduma ya afya bure. Na kwa mantiki hiyo, naomba mmendelee kujitahidi zaidi. Najua mnamiliki viwanda vingine vingi vya tiles, kiwanda cha Typhoid mnamiliki. Sasa mtakaa na Profesa Janabi awape program mbalimbali, mtusaidie katika viwango vipana zaidi. Leo tunatoa misaada hii ya almost milioni 35. Lakini very likely mashine moja tu pengine ya kuhudumia ufanyaji wa operation wa moyo kwa mtoto mdogo ikawa sio not less than even milioni hata 200 au milioni ngapi. Kwa pengine mkesho mkaja na mfumo mzuri tu wa mashine moja ambayo imechangiwa na DOWEICARE, imechangiwa kutokana na brand ya Softcare, tutajua kabisa kwamba mradi wenu ama donation yenu imekuwa ni kubwa, ni nzuri na ambayo ni tangible kwa taifa letu. Leo hapa yuko Profesa Janabi anasikilizwa nchi nzima. Tukisema tu Profesa Janabi atafuta wafuasi wake wamchangie shilingi 1000 moja tu na wale viewers, very likely pengine tukapata ward jipya la hapa Muhimbili. Msaada huu ni uthibitisho kwamba hospitali ni hapa pana watoto, na ni uthibitisho kwamba mtoto alizaliwa, ni uthibitisho wa umadhubuti wa wauguzi, wa manesi, wa madaktari ambao mtoto amekuwa ni zao la umadhubuti wao. Kwa hiyo nihitimishe kwa kuwapongeza wote kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya, lakini zaidi tutambue kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza ndiye balozi mkuu wa kuhakikisha mtoto anaishi katika mazingira hayo. Lakini mbili, nyinyi wawekezaji ambao mmekuja kuwekeza katika viwanda hivi, mmekuja kwa sababu ya sera nzuri ambayo imeasisiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili watu wetu waweze kuimprove maisha yao. Kwa tunaamini uwekezaji wenu una improve people's well-being, ina improve livelihood kwa ujumla wake, lakini mwisho tunawaandaa watoto wanaoweza kuwa na vifaa vizuri kuilinda afya yao.
Tuna vitanda 656 Tuna theater 12, tuna ICU beds 31. Ninachokwambia tu ni hospitali ambayo imejitosheleza kikamilifu na ni uwekezaji mkubwa kabisa wa serikali. Kokote huku kuna fani zote zinazohusika, lakini kule kwa tawi la Mloganzila wame super specialize zaidi kwenye magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya stroke na vitengo vingine wanavyo pale. Tuna wafanyakazi 752 kule. Kwa hiyo hamna uhaba, na nalisema hili kwa sababu kuna waandishi wa habari saa zingine wanakuwa na wasiwasi tukimwambia mgonjwa tunampeleka Mloganzila. Mloganzila ni hospitali kamili. Ukitaka kujua tu kwamba ni hospitali kamili, ina vitanda zaidi ya KCMC, iko saizi moja na Moi, iko mara 2.5 kwa ukubwa kwa JKCI. Kwa nilikuwa napenda kulitoa shaka hilo kwamba ni hospitali ambayo iko kamili na ina madaktari kamili kama walivyopanga. Sasa hapa tulipo tupo kwenye jengo la watoto. Hapa tulipo tupo kwenye jengo la watoto. Na mheshimiwa, najua unahusika sana katika serikali kuu. Siku za karibuni tunaanza kujitayarisha kwamba tuombe ili jengo hii iwe hospitali ya watoto kamili. Kuna vitanda 351, ni mara mbili zaidi ukubwa, mara mbili na robo ukubwa wake na nyingi tu ya hospitali zetu zilizokuwepo. Tuna service zote mbili, tunafanya service ya wagonjwa wa nje outpatient na tunafanya service ya wagonjwa wa ndani inpatient. Tuna vitengo vyote kamili. Tuanze na vitengo vyetu vya nje vya clinic. Tuna ma specialist humu ndani wa watoto tu, sio kuchanganyika na wakubwa, kwa ajili ya neurology, magonjwa ya mishipa ya fahamu. Tuna wagonjwa full fledged hapo juu kwa ajili ya saratani, na tuna watoto wa saratani humu ndani, magonjwa ya damu na magonjwa ya figo. Tuna madaktari wa magonjwa ya tumbo na magonjwa ya kisukari. Mbali ya hapo, tuna madaktari bingwa wa watoto kwa ajili ya magonjwa ya kupumua tu. Tuna watu wa lishe humu ndani, magonjwa ya macho na watoto waliokuwa chini ya siku 28. Kwa ninalojaribu kusema hapa, mkuu wa mkoa, ni kwamba hamna kitengo, hamna speciality ambayo haipo humu ndani. Kwa swali kubwa tu kwamba kwa nini hii isiwe hospitali ya taifa ya watoto wadogo. Kwa siku tunaona wagonjwa 100 hapa, na kwa wiki ukitoa na Jumamosi na Jumapili tuna wagonjwa karibu 375, na kwa mwezi tuna about 1500, 1500. Tuna center kubwa yenye vitanda 125 humu ndani ambayo inachukua watoto wenye chini ya siku 28. Na nafikiri ndio center pekee kwa hapa nchini kwetu yenye kuweza kudiriki kuchukua watoto. Hawa watoto baadhi yao, mheshimiwa, wana chini ya kilo 1. Sasa you can imagine mtoto tunaletewa sisi watoto wana gramu 800. Kwa management yake ni lazima uwe na uwekezaji mkubwa kama ulivyofanywa na serikali, na uwekezaji mkubwa kwa upande wa madaktari, wauguzi, technicians na kadhalika.
Softcare, a brand I'm committed to, and the well-being of toddlers na watoto in this institution. Today marks a special occasion as we come together to make a difference in the lives of our little ones hapa Muhimbili National Hospital. Mimi kama mzazi, I understand the challenges na the joys that comes with raising a child, and I recognize the importance of providing them with the best care starting from the very first days of their lives. That's why niko hapa, and I'm very proud to be associated with Softcare, a brand that shares commitment to ensuring comfort and happiness kwa watoto wetu.
It brings me great pleasure to announce Softcare is donating generous supply of baby diapers to Muhimbili National Hospital. Na hizi diapers, they are not just any diapers, they are crafted with utmost care and attention to detail, using only the softest materials to keep our little babies dry, comfortable, and free from irritation. We understand the challenges that many families face, especially hapa in our beloved Tanzania, watoto wangu ni wa Tanzania. That's why we're here today, only to donate these, not only to donate these diapers, but to also extend a hand of support and solidarity to all parents and caregivers who walk through the doors of Muhimbili Hospital. To the dedicated staff, asante. To the dedicated staff of Muhimbili National Hospital, we extend our deepest gratitude for your tireless efforts in caring for the health and well-being of our community's children. Your commitment and compassion do not go unnoticed, and we are proud to stand beside you in this noble endeavor. To the parents and families gathered here today, I want you to know that you are not alone. Softcare is here to support every step of the way, providing you with the tools and resources you need to give your little ones the best start in life. I'm closing. I urge all to remember the importance of compassion, generosity, and unity. Together we can make a real difference in the lives of our children and build a brighter future for generations to come. Thank you, Muhimbili Hospital, for allowing us to be part of your journey, and thank you to everyone today for your unwavering support. Na media pia tunawashukuru sana.